Kwa jina naitwa Kechu Akya, ni mkurugenzi wa Kechu Agro Suplies, najishughulisha na kilimo na ufugaji, na leo hii tuko kwenye maonyesho ya siku 10 na hii ni siku ya tatu toka tuanze. Tuna bidhaa tofauti, tuna mboga mboga, tuna mifugo, tuna miche ya matunda.
Umuhimu wa maonyesho haya ni upi kwa upande wenu nyinyi?
Upande wetu ni tunataka tuwafundishe jamii iliyotuzunguka, kwa sababu kuna vitu vingine tunavipanda kwenye mifuko hawaelewi, wanataka kujua, na ili waweze kujua lazima tuandae maonesho na kuwakusanya sehemu moja na kuwapa elimu. Mara nyingi tumekuwa tukifanya maonesho, sio mara ya kwanza. Kwa hiyo tunasikiliza wateja wanataka nini kwetu. Walituomba safari hii tufanyie shambani ili waweze kuona tunafanya nini na tuna vitu gani. Mara nyingi tulikuwa tukifanyia mjini, tunatoa vitu huku Buswelu na kupeleka sehemu nyingine. Sasa tunapeleka vile vitu ambavyo ni vichache, lakini leo wamefurahi kwa sababu tuko shambani, wanaona kweli kuna kitu kinafanyika.
Kwa kilimo ambacho unakifanya wewe, kwa wananchi wa kawaida ni nini ambacho wanashindwa na wenyewe kufanya kilimo kama hiki?
Ni elimu tu, kwa sababu kilimo nachokifanya ni kilimo cha kawaida. Ninapanda vitu kwenye mifuko ya simenti na zingine napanda kwenye pots, kwenye mabeseni. Lakini mtu atakayeona mabeseni ni gharama, anaweza kutumia mifuko ambayo mifuko ni shilingi 100, lakini mbegu ya mboga mboga, mbegu za mboga mboga ni chipu pia ni kama 3,500. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza akafanya na akafanikiwa.
Ni vitu gani ambavyo watu wengine hawavijui na wewe kwa upande wako kama Kechu mnavifanya?
Tuna friji ya kienyeji ambayo najua sio kila mtu anayejua hii friji, na inaweza kukaa na mboga mboga siku 7 mpaka 8 zikawa kama vile zimetoka shambani. Hiyo kabisa ninajua ni watu wachache ambao wanaijua hiyo friji. Tumezoea hizi friji za madukani.
Tunataka tufahamu hiyo friji umeitengeneza tengenezaje na huo ujuzi uliupata wapi?
Hii friji tumetengeneza kwa mkaa kama tunavyoona. Hizi ni nyasi ambazo tumeweka hapa juu. Tumeweka nyasi kwa sababu ukiweka bati, bati inaleta joto, nyasi zinaleta ubaridi. Mkaa tunamwagia maji karibia kila siku ili iweze kufanya vitu vya humu ndani kuwa vya baridi. Mimi mara nyingi nasoma kwenye mitandao. Kwa hiyo nilikuta kwenye mtandao nikaona ni kitu ambacho kinaendana na kazi yangu, nikaifanyia utafiti na naona kweli nimefanikiwa.
Na hii friji inatunza vitu gani?
Inatunza mboga mboga, inatunza matunda, unaweza kuweka soda pia na vitu vingine ambavyo mboga unaweza kuweka nyama, unaweza kuweka kuku, vyote vinafaa kukaa kwenye hii fridge kwa siku 7. Tunafungua friji yetu kuangalia ni kitu gani kiliko humu ndani. Tuna mboga za majani ambazo tayari zina siku 4 sasa, lakini ukiangalia unaweza kufikiri tumezichuma leo au ziko shambani. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho unaweza kutunzia vitu vyako na kwa bei nafuu. Hii haina gharama sana kama kutumia umeme. Hii friji tumetengeneza kwa siku moja tu na nusu. Kwa hiyo haitumii muda mrefu kutengeneza, pia ni muda mfupi na unakuwa tayari umetengeneza friji yako na kuweka vitu vyako. Ninawashauri wajasiriamali wanaofanya kazi kama za kwangu, hii friji ni sana sana ni kwa ajili ya mboga na matunda, waweze kutengeneza friji kama hizi. Watu wengi hawapendi sasa vitu vinavyoingia kwenye friji hizi za kisasa, watu wanataka kurudi huku tulikotoka. Kwa hiyo nawashauri waweze kutengeneza na itawasaidia sana, na bei ni nafuu kuliko hizi zingine ambazo tunazinunua madukani.
Labda hii friji umetumia gharama kiasi gani ili kuikamilisha?
Kuikamilisha nimetumia kama 185,000 ili kukamilika kwa hivi ilivyo. Tunaomba Watanzania kwa ujumla, wale ambao wanaweza kufika katika maonyesho haya waje wajifunze na wao waweze kuwafundisha watu wengine. Hiki ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza akatengeneza, sio lazima awe ni mtu ambaye ana akili nyingi. Ni kuangalia tu na tukamweleza ni jinsi gani wanavyotengeneza, alafu hata yeye mwenyewe anaweza kaipeleka popote alipo na kafundisha wajasiriamali wengine, tukaenda pamoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.